Rashida Wanjara. Mimi nilikuwa ni Miss Mara mwaka 2000 na pia nilikuwa Miss Tanzania namba 5 mwaka 2000. Tumekuja leo hii hapa nia na madhumuni, tumekuja kutambulisha Miss Tanga mwaka 2019. Mimi naongea ndo nitakuwa mkufunzi wa warembo katika Miss Tanga mwaka huu. Na niliye mbele yangu hapa ni mratibu, niko naye Chuchu Hans, na yeye nafikiri ana mawili matatu atakuja kuwaelezea nia na madhumuni ya kuandaa shindano letu hili.
Nia kuwaita nyie ni kwamba nimeandaa Miss Tanga mwaka huu 2019. Kwa hiyo nia yangu mpaka kuwaita ni kwamba ndo naizindua rasmi kupitia nyie media zote. Nahitaji sana ushirikiano wenu zaidi ya hapa. Kwa hiyo tutakuwa na Miss Tanga ambayo itakuwa tarehe 6 mwezi wa 7. Ila tarehe 15 kutakuwa kuna audition Tanga. Kwa hiyo fomu ni bure tu. Kwa hiyo pia tunakaribisha bado kama mtu ambaye anahitaji kushiriki na ndugu yake ana nini, ana uwezo wa kuja kwenda Tanga kuchukua fomu. Audition inakuwa tarehe 15. Kwa hiyo baada ya tarehe 15 mazoezi yataanza tarehe 20. Baada ya hapo ndo watafanya mazoezi, mwalimu wao atakuwa Rashida, kuna mwalimu wa mazoezi. Hapa ni kamati ndogo tu, ila kuna kamati nyingine zaidi, yani iko timu ya kutosha. Tumejipanga. Ni Miss ambayo itakuwa na tofauti sana kwa sababu mimi mwenyewe kama mnavyokumbuka nilitokea kwa huko, nilikuwa Miss Tanga 2005, nikaingia mpaka Miss Tanzania, nikapata taji la Miss Talent Tanzania. Kwa hiyo sasa narudisha fadhila zangu nyumbani. Kwa hiyo nahitaji support yenu na pia naomba watu wajitokeze kwa wingi. Zawadi zitatangazwa, lakini sasa hivi ni mapema sana, ila tutazitangaza wakishaingia kambini kwenye mazoezi. Lakini zawadi ni nzuri tu na ni surprise kubwa ambayo pia nitaitangaza rasmi.
Kwa sababu bado wadhamini wanaendelea kujitokeza na bado hatujaamua kupanga labda mshindi wa kwanza tumpe kitu gani, kwa sababu bado zawadi ziko nyingi na bado pia tunahitaji wadhamini wengine wa kutosha, yani ili tuweze kuboresha shindano lizidi kuwa hivyo.
Labda niwasaidie hapo vizuri. Zawadi mpaka sasa hivi ipo, ila kwa sababu bado tunahitaji wadhamini, kwa hiyo inaweza ikaongezeka. Unaweza kaitangaza hapa alafu kumbe tunaweza tukampa kubwa zaidi ya hivyo, ila zawadi ipo kwa ishapangwa.
Yeah.
Kwanza Miss Tanga safari mimi nina uhakika kabisa kwamba Miss Tanzania itatokea Miss Tanga, kwa sababu kiukweli nimejipanga, nisiseme uongo, nimejipanga mpaka na mao kuandaa hivi ni kitu ambacho nimejipanga kabisa kwa alafu uzuri wa mimi nimeshapitia. Kwa hiyo nina experience ya kutosha. Alafu pia kwa sababu iko chini ya Miss Tanzania, kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vinazingatiwa kabisa sisi. Yaani mimi ni kama hivi ninavyoandaa Miss Tanga napewa fomu kutoka Miss Tanzania ambayo ina vigezo kwa sababu vina masharti kabisa ambayo amepewa kutoka huko juu. Kwa hiyo siwezi kufanya hiyo Miss, nitahakikisha na vigezo vyote ambavyo vinastahili.
Sorry, naomba niingilie kidogo kwenye swala hilo. Naomba kwenye swala hilo pia wasiwe na wasiwasi, kwa sababu kwanza kabisa wamepata mkufunzi ambaye niliobobea. Mimi ni mkufunzi konki, ni mkufunzi ambaye ni mrembo toka mwaka 2000 mpaka leo, nafikiri bado mnaniona niko vizuri tu. Kwa hiyo yani wasitegemee yani tukaja kuwaleta pale yani sijui misi kama wale wa upande wengine upande wa pili, hapana. Yani mimi naomba watarajie mrembo atakuwa ni mrembo bomba, ni mrembo ambaye atakuwa mrembo mwenye vigezo ambavyo vimethibitishwa, na ni mrembo ambaye atakuwa anakubalika kitaifa na kimataifa. Yani wasiwe na wasiwasi juu ya hilo.
Miss unajua pia ni kipaji, ni talent, na pia ni huwezi kutoka from nowhere ukaenda ukagombania Miss hujui nini nini kuhusu Miss, lazima utakuwa unajua baadhi. Kitu cha kwanza urembo, kuna age, kuna vitu vingi sana, kuna muonekano, unahitaji color, kama mtu black awe black kweli, kama mweupe awe mweupe kweli, so mtu ambaye anatumia cream awe kwa umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 22, Awe na figa, yani ni mtu ambaye ana vigezo kabisa vya Miss, ambaye anajua kabisa mpaka akienda akishiriki na yeye anaweza kutuwakilisha sisi kimataifa, kwa sababu nia sisi Tanzania tunataka kutangaza na nchi yetu, si ndio?
Atakiwe mwenye michirizi.
Kwa hiyo mtu ajijue kabisa, mpaka mtu aje pale ajue kabisa mimi nina vigezo vya kushiriki Miss. Kama mtu atakuwa hayuko serious, mtu atakuja pale ajue kabisa mimi sina kigezo hichi, anakuja no, au mtu apaka cream rangi ziko mbili tofauti, hatuwezi kumchukua.
Sorry. Na ndio maana tumeamua tarehe 15 tutafanya audition, kwa sababu tunaamini warembo ni watajitokeza ni wengi, na kama sisi tutachagua warembo ambao labda ni warembo 10 tu ambao watashiriki. Kwa hiyo tutaangalia ni warembo gani ambao tunaona wana ubora ili tutawachagua ndio waweze ku participate siku hiyo, yani wakatuwakilisha kwa siku hiyo.
Ambaye anaweza kutuwakilisha sisi. Oh, yani kiukweli Tanga ina sehemu nyingi sana za utalii.
Mimi ni mtu wa Tanga kabisa, nimetokea Tanga. Na katika tour ambazo watafanya warembo wa Miss Tanga, moja wapo ni kuitangaza Tanga na vivutio vya utalii vyote wataenda. Na pia kuwa karibu kabisa na jamii, watajitolea sana kwenye upande wa jamii, vitu vya kijamii, tutaenda mahospitali, yani tutahakikisha tunapita tunaitangaza Tanga kwa sehemu tofauti tofauti. Hivyo huwa tunafanya protocol zote ambazo zinafanyikaga Miss Tanzania na Miss Tanga zitafanyika hivyo hivyo. Urembo tofauti na watu wanavyoichukulia, lakini pia ni ajira, kwa sababu at the end unalipwa, baada kutoka pale unaweza ukawa modo, unaweza ukafanya matangazo. Kwa hiyo ni ajira pia upande mmoja wa vijana. Kwa hiyo mimi siamini kama eti ni uhuni, kwa sababu uhuni ni tabia ya mtu, ni hulka ya mtu, lakini hicho ni kitu ambacho kina heshima yake, na ndio maana kwa sababu kama kwa uhuni mimi leo nisingeweza kusubutu, sababu mimi ni mtoto wa kike, kwa hiyo nisingeweza kujiunga au kuweza mpaka kuingia na mimi leo nikaandaa Miss alafu najua ndani yake kuna nini. Kwa hiyo ndani yake ni salama tu, tofauti na rumors ambazo watu wanasema. Unajua kila kitu watu wanakichukua tofauti. Kwa hiyo ukiingia ndani ndio unaona zaidi, lakini hamna kitu kama hicho.